Hali ya upatikanaji wa maji katika halmashauri ya mji wa Mafinga bado ni ya kusuasua na hivyo kuathiri huduma za matibabu hususan upasuaji katika hospitali ya mji huo. Mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mafinga CHARLES MAKOGA amelishukuru shirika la Water for Africa kwa kuona umuhimu wa kuisaidia serikali kutatua changamoto ya maji na hivyo kuwanusuru wananchi.
Watu walikuwa wanapiga kelele sana changamoto ya maji katika hospitali yetu ya mji wa Mafinga, lakini Water Africa wametuchimbia kisima pale, tumesambaza, hakuna tatizo tena la maji katika hospitali yetu ya Mafinga.
Mkurugenzi wa shirika hilo la Water for Africa Philip Hepworth amesema kuwa kwa kutambua changamoto ya maji maeneo ya vijijini, shirika hilo limekwisha chimba visima 45 na kukarabati vingine 100 na hivyo kuwafikia wananchi zaidi ya 200,000. Kutokana na changamoto ya upatikanaji wa maji vijijini, Water for Africa imeanzisha shamba la mazao ya parachichi na miti karanga kama kitega uchumi cha kuendeleza miradi ya maji endapo ufadhili utakoma.
Ni kwa ajili ya kupata pesa ili kusudi iweze kusaidia miradi ya maji vijijini, kwa sababu wengi tunajua ya kwamba mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanatumia pesa kutoka kwa wahisani na baadaye wahisani wanaweza kuondoka.
Mbunge wa Mafinga mjini Cosato Chumi amelishukuru shirika hilo kwa msaada wake ambapo wananchi ndio wanufaika wakubwa.
Nia ni nini kitakachopatikana katika shamba hili kiweze kuwasaidia wao kuendeleza miradi ambayo wamejikita katika halmashauri ya mji wa Mafinga, Mufindi na Iringa, na wamesema wana mpango wa kujiongeza na kutanua wigo mpaka Kilolo kama hali itaruhusu.
Shirika la Water for Africa linafadhiliwa na watu wa Australia. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.